Aliyekuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania Steve Nyerere ametangaza rasmi kujiuzuru katika nafasi hiyo siku ya leo katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Lakini pia Steve ameeleza sababu za yeye kujiuzuru pia na kuchangia ama kuzungumzia wale ambao walikuwa wakipinga nafasi yake hiyo. Miongoni mwa watu ambao amewaongelea ni pamoja na Mwana FA. Msikilize hapa Steve Nyerere akifunguka.
Katika mchakato huu tunao wengine marafiki zetu kupitiliza. Mungu amenipa nafasi ya kuwajua wazuri na wabaya, lakini hao wote ni mzigo wangu mie. Mimi sichagui, na ndio maana leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, utanisamehe rais wangu, wajumbe mtanisamehe, na ndio maana leo rasmi mie Steve hatuna tofauti na Mwana FA hata kidogo. Alileta challenge zake tukazipokea, akajibiwa kwa challenge. Sina tofauti naye, rafiki yangu, kijana wangu, nimemzidi mpaka dhambi. Mpaka dhambi. Tunashikamana, nia yote nataka nimuombe popote alipo, isitoke dhana ya kumchukia mtu yoyote hapa. Kwenye mpira tuna Simba na Yanga, lakini tukikutana baa tunakunywa pamoja, tunashikamana pamoja, tunazikana pamoja. Ndio mfumo wa sanaa duniani kote, sio kinyongo, sio kubaki ukimwona mzee Yusuf alinitukana kwenye mkutano wa kila Ado, utakuwa sio mwana sanaa uliokomaa, wewe utakuwa pua. Mwana sanaa aliyekomaa, tulishindana, asiyekubali kushindwa si mshindani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu zangu, mimi sina tatizo na Mwana FA. Nimwambie tu popote alipo, muda mwingine unapozingirwa na chawa wengi, kuna mambo mengi yanatokea. Sina tatizo na kampuni yoyote, wala sina tatizo na msanii yoyote yoyote. Na ninaomba kama kuna sehemu tulikoseana, nilikosea mimi naye ni binadamu. Kwenye vita ukikoswa risasi ya kichwa, we ukimpatia ya mguu peleka. Peleka. Sasa wenyewe walipiga ya mguu, mimi nikapiga ya vikaenda. Na maisha yanafanyaje? Tushikamane kujenga sanaa. Naomba kuanzia wizara yetu husika nipongeze chini ya Mheshimiwa Mchengerwa. Amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili. Niwashukuru Watanzania wote wote. Narudia hapo, niwashukuru Watanzania wote walionisapoti na wanaosapoti shirikisho kwa hali na mali. Saa ya ukombozi ni sasa kwa shirikisho kusonga mbele. Nishukuru vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa, hamna anayelipwa hapa. Utu wenu na moyo wenu wa uzalendo kuinua industry. Nyinyi katika nchi hii mna faida sana.
Mashujaa.
Mungu awashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu awashukuru tena.
Awaongezee.
Mungu awaongezee. Niwashukuru wajumbe wa bodi, viongozi wa mabendi mbalimbali kwa upendo wenu. Mmenionyesha mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye bendi,
Mwanachama cha UDART.
mwanachama wa CHAMUDATA. Nayajua mabendi, najua matatizo ya mabendi. Wapo watu kwenye mabendi wananipinga kwenye, nimeonaona huko. Mimi sio msafi hivyo, ni binadamu, siwezi kuwa msafi hivyo. Wengine wananipiga kweli, wengine wananipiga. Sifa ya kiongozi ni kupokea, sio kupishana nao. Haujui kesho. Kesho ni kubwa mno kuliko leo. Unaweza kumtukana leo mtu hapa, kesho waziri wa mambo ya ndani. Unafanya nini? Ya nini yote hayo? Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais, jana alizindua daraja Limeitwa Tanzanite. Bado Mheshimiwa Rais anatupenda na ana nia njema na sanaa yetu, na ninawaambia kama tukiungana kweli, awamu ya Samia Suluhu tunaenda kutoboa zaidi.